Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala yetu mbalimbali katika dini yetu, ikiwa siku yetu hii ya leo Alhamisi huwa tukielezana masala katika somo letu la fiqhu tahawulat. Bado tunaendelea kuwaelezea annamatul awsat, watu ambao hawapo katika ifrat wala tafrit. Leo tunaelezea ni mulakhas mawaqif ahli almanhaj as-salama, kama tulivyosema jana kwamba hawa wao wanachoangalia dima almuslimin alla tufaq, damu za Waislamu zisimwagike, wa maqamu nubuwa la tuntahaku hurmataha, na pia heshima na nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipate kuchafuliwa na kuvunjiwa heshima. Ndio kitu tunachokiangalia. Kwa hiyo tulisoma hadithi tukasema kwamba itakuja zamani watu watakuwa wanauana, na wakaulizana maswahaba kwa nini wafanye hivyo? Wakasema kwamba hawa watakuwa kipindi hicho akili zao zimetekwa, hawana tena kuhisi, wanaona ni jambo la kawaida. Kama tuzungumza vitu vingi leo tumetekwa, viko nje ya sheria, lakini kwa sababu mengine ni kuangalia maendeleo, tunajikuta tumejisahau, tumetoka. Wakasema mal makhraj minha, ni njia ipi ya kutokana na hii hali uiache? Wakasema ni khurujna kayaumi dakhalna fiha, ni kule kutoka kama kwamba sisi tulipokuwa zile siku ya mwanzo tunaingia katika ulimwengu hatukuwa tuna chochote. Basi hiyo ndio sura pekee itakayosaidia tupate nusra ya mambo haya. Sasa hawa tunasema manhaji salama, wana misimamo yao na mwelekeo wao katika kuchukua sharia na itizamu manhajihim, na manhaji yao na misimamo yao inajulikana katika pointi zijazo. Kwanza kabisa inakuwa wao wanachukua kila lile jambo lilokuwa limetolewa fatwa au limefanyiwa kazi kipindi cha nyuma, ambao wameafikiana ahlul halli wal uqad. Yani kwa mfano kwa Kiswahili chetu salafu salih, wamefanya jambo, wameamua jambo kwamba hata kama lilikuwa lina ugumu, basi wao ndio wanalichukua na kulifanyia kazi katika utekelezaji ili kupata ile salama. Fi asri khilafati rashida, kama kuna masala yalihukumiwa, basi wao wanachukua na kuyafanyia kazi pasina kugeuka. Waridha bima radiya bihi almuslimun, na kuwa kujilazimisha kwa zile hali ambazo wanazo Waislamu, wakiridhia Waislamu katika hali fulani na ipo nje ya sheria, basi wako tayari hata haki zao zivunjwe, zichukuliwe, lakini watu wapate salama. Ndio namna walivyokuwa wakiishi, na hilo lilipatikana sana fi bidayati al-amr, katika mwanzo mwanzo wa jambo letu hili za khilafat ar-rashid, marahil zote zile kama vile tulivyoona ukisoma tarikh tanazul Imam al-Hasan radhiyallahu anhu katika majambo mbalimbali alijiondoa kutopigania uongozi ili salama ipatikane. Ukija pia ukimsoma Imam Ali karamallahu wajha katika musharaka wake ukiona, yani tunawataja wale Namatul Awsat ambao katika ile manhaji ya salama wanatazama namna gani amani ipo, ndio wanatekeleza, hata kama itakuwa haki yake au nafasi yake itashuka. Qabulu Imam Ali radhiallahu anhu musharakata daima fi binai dawlati alislam, kwa sababu kulikuwa kuna concept kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwamba khilafa ya nani, ikazushwa fitna ni kwamba ni Ali, kutoka na baadhi ya riwaya kwamba asilihi anayosilihi kufaa kuwa ni khalifa wa kwanza kabisa ni nani? Ni Ali. Sasa maulama wanatuelezea kwamba kabul Kukubali mwenyewe Imam Ali katika kusimamia na kushirikiana daima katika kujenga dawlatul Islam wa nushi laha, na kuhusia kutoa siha tilata marhalati khilafa, kuwapoza watu kuwa watu tuwe kitu kimoja, tusipatane mambo mengine mengine katika utawala wake wote wa Sayyidina nani, wa Sayyidina Abubakar, akaja Sayyidina Umar, akaja Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, yote akawa Sayyidina Ali hakuleta kuzikubali fitna na fujo mpaka watu waweze kuamsha ari na kuvurugana wao kwa wao. Alikuwa hizi tunasema wale anautul asata kwa namna hiyo, hata kama haki yake inaharibika, lakini watu watapata amani, ndio wanatekeleza mfano kama huo, sio kinyume chake kwamba bora kuna mara nyingine taasisi bora ife bwana, kama mimi sijakuwa kiongozi basi bora ife taasisi. Sasa sio kama wao walivyokuwa an-namatul awsat au salafu salih, hawakuwa namna hiyo. Ndio mifano yao tunatolewa hapa na ahlul ilmi kwamba tuweze kuelewa. Wa qabuluhu al-bai'a, pia alipokuja katika kuunga mkono maamuzi ya wenzake pia baada liinqadhi ma yumkinu inqadhuhu min manhaji an-namat al-awsat fi marhalati al-khilafati, alikuwa akifanya kila anayokuja kumunga mkono kwa fulani na ni kiongozi wetu fulani, kiongozi wetu. Na hii ndio mawqifu yuktada, ndio msimamo au mwenendo unaotoka kuigwa, bisarfi an-nadhar, mkiachilia mbali amman yushiru ila masati nusus allati tajalu haqqa fi al-khilafa. Yote aliacha kwamba mimi na haki kadha kadha, kutokana na zile riwaya alivyosema Mtume swalla salam kwamba lau ingekuwa kunafanyishwa utume baada yangu, basi Ali ingekuwa kufaa kwa namna mbalimbali ya ile utendaji wake na upole wake na, lakini hayo yote hakuyaangalia, waliangalia manhaji salama, watu wapate wepesi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo katika vijana wake Imam Hassan pia naye katika fitna kubwa iliyotokea mambo ya hukumu, kwamba hawa wanataka kuhukumu kwa kitabu Allah, hawa wanataka kuhukumu kwa asili za kiwiratha, yani kwamba sisi ndio tuliojaliwa tu waongozi, tunatakiwa tuhukumu kwa kutokana na karari yetu. Ilikuwa ni hali ngumu sana, lakini tanazuluhu fi ashaddi hajati nnasi ila wujudihi, walikuwa watu kama katika fitna, mara nyingine inatokea, bwana wewe ndio tunakuamini, ndio utokeze ufanye kadha kadha, tutakupa kila kitu kadha kadha. Lakini sasa kukienda katika ile mansib, maana watu kutatokea vita, kutatokea mapigano, kutatokea machafuko. Basi na yeye alitanazuli katika jambo kama hili. Kwa nini aliona asipate nafasi kubwa kama hiyo? Watu walitarajia ataichukua na kuwa hivyo, hifadhan ala dimai muslimin wa salamati wahdatihim, ili asivuruge ule umoja na pia watu wasimwage damu. Hivi ndio alikuwa namna. Ukisoma katika tarehe utaona alizuka fitna kubwa sana, na aliona kwa sababu wewe ndio mjukuu wa Mtume, wafaa kuwa kiongozi bwana, usiwakubalie wengine katika khilafa. Baada ya kumaliza hizi khilafa zote nne, yeye akawa ametakiwa afanye hivyo na watu watampatia kila nguvu. Alikataa, aliwacha jambo liende kishura, akawa amebakia Madina, akawa anamtia dhiki na tabu. Mwisho akaamua nini? Ahame, kaenda zake wapi? Akaenda zake Iraqi. Baadaye akahama ma ahli baitihi min al-Iraqi ila al-Madina hata wafati. Unaona watu waliondoka kwamba kama vile kuto kuendelea kukaa pale ingeleta fitna, ingeleta shida. Kwa akatoka kwa muda, kisha akarejea kuonyesha anaangalia haki ya wanadamu. Sio kama sisi leo tunashawishi watu waandamane, sio wazembe wale Waislamu wanaandamana afu yeye hataonekani kwenye maandamano. Wanaachia wale watu ambao maskini wasiokuwa na hatia waende kufanya hivyo, na watu wanapoteza haki zao na mwenendo wao kwa ajili ya mtu mmoja mwenye kutaka maslahi ya peke yake. Kwa Kwa hiyo alifanya namna hiyo duna khuruji au munazaatin muhafadhatan minhu ala diyanati wal amana, kwa ajili kutunza dini na amani iwepo, watajniban li hamlatiha min hilak wal munafasa, watu wasipate kuangamia na wala kushindana katika mambo mbalimbali. Hivyo ndio ilikuwa. Imam Hussein pia shahid, maukifu yake na ilikuwa hivyo, itizamu sukuni fil Madina mithla ghairihi min ahli albayt hatta inbi'athi ahli Iraq lahu bilbi'a wa tahmili mas'uliyati, mpaka akamkuta hayo ya kumkuta, kwa sababu alionekana kwamba anapewa nguvu na watu katika kheri, ikamjia fitna kubwa. Basi ma qadahu Allahu wa qaddarahu, alotaka Mwenyezi Mungu akadiriwa, akapata istishhad, kauliwa huko katika ardhi ya Karbala, kama inavyokuwa katika vitabu vya tarehe. Yote hawa waliyapitia kwa sababu walikuwa wataki wao mansibu wao kama wao, na laiti wangeweza kufanya wao kama wao, huenda wangekuwa saa nyingine ingepatikana salama, lakini walikuwa waliangalia hili, wanaangalia jamii inahitaji kitu gani ili waweze. Zainul Abidin na yeye katika hayo maaraka walimtia ushawishi kwamba lazima afanye kisasi. Kwa nini bwana, wazee wake wameuliwa kadha wa kadha, lakini yeye hakuingia katika ushawishi kwa sababu wanajua qaddara Allahu ma shaa fa'alna, wote hao ni ashab Rasulillah, wamemshuhudia Mtume, wengine walipewa miongozo, itapokuja fitna msifanye namna hiyo. Kwa hiyo walibakia katika manhaji ile aliyokuwa akitekeleza Mtume sallallahu wa itina fi iqamati manhaji nubuwa duna mulataba, kutaka bila duni mutalabati alqarar, wala kutaka kwamba wao ndio wakubwa wanaongoza. Kwa hiyo ikawa mpaka hapo wao katika hali ya kuonyesha watu mifano namna hiyo. Tafarra an hadha almawqif, haya maelezo tuliyoeleza ya watu kama hawa wakubwa ndio yakapatikana mwenendo wa watu kuwa na kitu kinacho zuhudi au atasawuf au suluk au tazkia, ile ilmu sasa ya kuwafanya watu wasiwe na mihemuko na nini, ndio ilishika nafasi kubwa kutokana na maukifu ya hawa. Sasa ukiangalia mtu huyu kwa ilivyo sana anatakiwa apate kitu hichi, lakini mwenyewe ametanazal, amejiweka pembeni kwa kuonyesha nini? Kwa kuonyesha kwamba watu wapate salama. Hao ndio mifano inatakiwa na sisi tuiishi au tuige. Anasema basi, waqad tafarraa min hadha almawqif manhaj az-zuhd al-ma'ruf bit-tasawuf wa intashara ba'da dhalika fi surati mu'tadila kanamudhaji min namadhiji salamati likulli man ittaba rijal an-namat al-awsat. Kwa hiyo hii njia ya tazkia, ya suluki, ya tasawufi, kwa namna yote musamayati itakoitwa, maanake ni njia ya kudili sana na moyo kuliko kudili sana na nini, na madhari ya watu. Kwa jambo hili lina fitna na tabu, basi kama Mtume, alfitnatu naima la'anahu Allah man aiqadhaha, alfitnatu naima, fitna imelala, basi laanahu Allah, amlaani Mwenyezi Mungu man aiqadhaha, yule ambaye atakoiamsha nini, atakoiamsha fitna. Kwa wao walijiweka pembeni, na ndio baadaye ikapatikana ni manhaji nzuri ya watu kujitahidi wajisafishe moyo wao. Salaka hadha almaslak haula aimma waliopita, aghlab man jaa min ba'dihim, wengi wao waliwafuata mfumo huu ulioweka wao, kwamba mtu ni haki yake, yeye ndo anaostahiki, haiko kuhofia fitna, akawa amejiweka pembeni. Wakana khurujuhum lijtihadin yatala'u ma azminatihim wa man fiha wa lam yastaqim li ahadin minhum amrun bal qutilu wa sushidu fi sabilillah wala yut'anu fi mawaqifihim wala fi khurujihim bal hiya mawaqifu istafada minha rijalun namat al-awsat min khair marhalatihi, kwamba hayo yote walikuwafanya hawakuonekana kama ni waoga au wazembe au hawajui kitu, bali walionekana wapo katika namna ya kukuza jamii. Na ndio mara nyingine hata kwenye hali zetu za kawaida, mara nyingine mtu atakaovumilie challenge au changamoto hata za kifamily, taasisi, kwa sababu ni kiongozi, Ili ipate manufaa ile taasisi au ile eneo kwa ule uvumilivu wako, si kwa sababu mimi tu ni kiongozi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikuwa mkubwa wa viongozi, lakini anaambiwaje? Anaambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlika. Alafu nini? Fastaghfiruhum washawir fil amr, washauri katika mambo pia. Anaweza akawa na kwamba ni ndo yeye tunaweza kusema ni ndo kauli ya mwisho yeye kwake, ikisema aseme, atoe amri, lakini alikuwa akifanya nini? Anaambiwa washawiruhum fil amri, wape, chukua ushauri, ujadili nao, upange mambo ili aende kwa vizuri. Hakadha Islam unatakiwa uende kwa namna hii, sio mabavu kwa sababu una cheo. Kwa hiyo hadi dha maana, na maana hii tunaizungumza yuayiduha, inaipa nguvu maana ma awradahu al-Imam al-Qurtubi fi tafsirihi. Imam Qurtubi katika tafsiri yake ameongea maneno ambayo yanaashiria hali ya uzuri, kuonyesha kwamba masahaba walikuwa watu wenye kuangalia jamii zaidi kuliko kujiangalia wao wenyewe. Na tukisema masahaba kwa sababu wao walikuwa ndio viongozi. Kwa hiyo kiongozi mara nyingi anataka uangalie sana hali za watu wako kuliko kujiangalia wewe mwenyewe, na haliwezi likapatikana hili isipokuwa watu wawe katika msimamo wa imani na ibada. Anasema yakunu baina nasi min ashabi fitnatun, kwamba itatokea kati ya watu masahaba wangu fitnatun, fitna kubwa sana. Yaghfiruha Allahu lahum, Mwenyezi Mungu atawaondoshea bisuhbatihim iyaya, kwa kule kuwa wao ni wamesuhubiana mimi, kwa kuwa kwamba nini wanasuhubiana mimi. Yastannu bihim fiha nasun ba'dahum, watu watachukua njia yao wao baada yangu mimi, kwa sababu walisubiri, walibeba mashaka. Yudkhiluhumullahu biha, kwa wale ambao wataenda kinyume na hivyo, baadahum yudkhiluhumullahu biha nar, wataingizwa motoni. Lakini wale ambao walionifuata mimi watakuwa katika hali nzuri. Ni ishara katika tafsiri ya Qurtubi. Tunajua katika tafsiri zile zinaitwa maathur, yani maana yake wana tafsiri kwa riwaya na nini. Basi riwaya hii pia amehitaji Imam Qurtubi katika tafsiri zake na Imam Tabari wamezielezea. Allahu Taala aalam. Kwa hivi ndio inavyotakiwa sisi sasa tujue namna gani mwelekeo wa hizi nusus zilokuja kutuelezea masahaba waliishi vipi, wanachuoni wakubwa waliishi vipi, zamani za tabi'in waliishi vipi, ili sisi na sisi tuweze kuiga, tuondoshe fitna na mitihani na utuganda katika jamii zetu, taasisi zetu mbalimbali, tuweze kupata nguvu, kwa sababu tumeambiwa tukigombana sisi nguvu itaondoka. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane, na mkigombana itakuwa imeondoka nguvu yenu na maadui zenu watakuwa wamepata daraja kubwa ya kuwadondosha. Allahu Taala alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe watu wenye kufuata mienendo ya watu wema, atujalie tunye kukizingatia kitabu chetu, atujalie ni wenye kutengeneza jamii zetu na wala sio kuwa wenye kuziharibu jamii zetu. Watu yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu Taala alam. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin. خصوصا إخواننا في فلسطين وجميع بقاع الأرض من المظلومين، اللهم انصرهم ولا تنصرهم، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك العزيز يا الله. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين.